Ah, no. Kwa mimi binafsi siamini hilo kwa sababu kwanza wachezaji wetu asilimia kama 99 wote wana magari. Kwa hiyo sio washamba wa gari. Kwa hiyo hii ni gari ambayo anaichukua ni kwa ajili ya kubadilisha tu, leo atumie hii, kesho atumie ile. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wetu, na ndio maana tukasema hapa kwenye ile milioni milioni hiyo haina shida, si wanagawana wote kwenye gari, na sisi ndio tunataka hivyo. Sisi tunataka competition, wagombee lile goli. Umeelewa? Kila mchezaji anapopata mpira awe na target ya kupeleka, kwa sababu tunaamini Simba haina golikipa. Kwa hiyo wewe hata ukiipata katikati, ukiona nikipiga hili shuti naenda golini nyavu, si ndio tunavyotaka washindane, magoli yawe mengi. Hatuamini kwamba yetu ataanza kunyimana pasi ili mradi goli liwe la kwake, kwa sababu yeye akifunga hawezi kujua kuna goli lingine linafuata. Sio kama umeelewa? Kwa hiyo mimi siamini hiko na tunaomba isitokee hivyo. Sisi tunataka hii Yanga washinde kesho. Hizi zawadi zina bezi kwenye ushindi. Sasa mimi nishapasuka tena.
Bado swali la kwanza hujalijibu kwamba ikitokea Yanga ikafungwa goli 3-2, zile mbili mnazilipia au zile mbili hamtozilipia?
Lipi? Tutajua
Lakini kwa nyongeza tu kwamba ikitokea kabisa kwamba game ni suluhu tasa ambayo haina mabao, hilo gari ambalo mmelilipia itakuwaje wakati tayari
Yeah. Ah, kwa safi, swali zuri sana.
Tuelewane kwa dabi nyingine.
Unataka kujadili?
Ah, unaweza kalijibia.
Okay. Yaani tuko hivi, sisi tumekubaliana hii hamasa ndio inaanza, haina mwisho, haina kikomo. Kwa hiyo dabi ziko nyingi tu. Kuna zawadi ya ubingwa tutaiandaa. Umeelewa eh? Tutajua wachezaji tuwape zawadi gani. Lakini magari haya kuna dabi nyingine. Yaani sisi kila tutakapokutana na Simba tunaweka gari. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo endelevu. Ikitokea imetoka sare, gari yetu au suluhu tunaiweka ndani. Tunasubiria dabi nyingine kwa sababu sisi sote hapa tuna magari yetu hatuwezi kuitumia. Umeelewa eh? Lakini vile vile umeniuliza swali gani lingine ambalo sijajibu?
Mabao mnalipia baada ya timu kushinda au hata ikifungwa?
Hii lazima tuiweke sawa. Timu ikishinda ndo tunatoa huu mzigo. Sasa tunachohitaji ni furaha, si ndio? Huwezi kutoa hela wakati wewe mwenyewe umeumia. Sisi tunataka furaha. Yaani mimi nitoe hela wakati huku nazomewa. Ah, ndio maana tukaomba wachezaji wapambane, watupe furaha, tuwape huu mzigo.
Hatutaki suluhu.
Umeelewa? Si hatutaki kwanza hii mechi haina sare, sawa bwana? Kwa sisi Yanga hatuhitaji sare, hatuhitaji kufungwa. Sisi tuna matokeo aina hii moja tu, ushindi.
Moja tu.
Ila tunamwachia Mwenyezi Mungu atoe nafasi ya bahati. Inawezekana labda Simba wana bahati kwa ajili. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kumuingilia bahati yake. Tunaacha hilo. Lakini kwenye mpira uwanjani hamna hayo matokeo mnawataka nyinyi. Ndio maana sisi tumeweka huu mzigo, tuna uhakika.
Endapo sasa Yanga mchezo wa kesho akashinda goli moja, mchezaji atakayefunga goli moja atapewa gari.
Hey,
Eh.
Hiyo anapewa gari na
Ndio gari yako
anapewa gari.
hela yake.
kwake.
Yaani atapewa gari na milioni 1 yake.
Gari na milioni. Sasa ile milioni ndo ataenda kugawana, lakini gari ile ni ya kwake.
Watu watagawana.
Inakuwa ya kwake.
Hii tutasisitiza.
Akiamua kwenda kutoa zawadi kwa rafiki yake, akiamua tusema ni huyu mwandishi wa habari mzuri bora nampa zawadi yake.
Vipi kuhusu zawadi ya mchezaji bora wa mechi?
Ah, hiyo sisi haituhusu. Hiyo zawadi ya mchezaji bora wa mechi ni zawadi ya klabu.
Sio ushindi.
Klabu ndo wana utamaduni au sorry, wana utaratibu wa kutoa zawadi hizo. Kama mmefuatilia kila mechi wanatoa zawadi za mchezaji bora na wanatolewa kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuingilia huko. Sisi tunataka yule anayewashona Simba. Yaani sisi furaha yetu hapa, kesho tukimaliza ule mpira tuwasindikize wenzetu wale. Tunawaswaga huko tunajua na hii gari tutakuja nayo pale Taifa. Sasa tushailipia. Tunasubiria tu pale wafunge funge zile nani plate number na nini, tunakuja nayo Taifa kesho.
Plate number.
Tutaongozana msululu, mimi na gari yangu, wote gari kama saba, afu ile tunairemba vizuri kama mwali. Kwa hiyo tunaenda kumkabidhia pale. Hatutaki longolongo, ila tukishonwa basi itabidi irudi tena yadi. Lakini hatuamini hilo. Na ndio maana tena mimi namshukuru kamanda wa kanda maalum huyu mambo sasa ameshawatahadharisha kwamba mkubali matokeo. Safari hii hamna kung'oa kiti. Kwa sababu ule uwanja hawatumii peke yao, tunatumia wote. Sasa uking'oa kiti maana adhabu itaenda mpaka kwetu sisi. Kwa hiyo kamanda kashasema hamna kung'oa kiti. Sisi tunachoomba kamera zile ziwe muda wote standby, hasa kwenye upande wa mashabiki wa Simba.
Upande ule upande wa kushoto.
Waangalie kule kwa sababu nina uhakika watang'oa tu. Hasira zao zitaishia hapo. Baada ya hapo kusema kama kuna maswali au kama kuna mwenzangu anataka kuongezea, karibu.
Hadi kesho nakuja.